Kurasa za magazeti na chumvi.
Leo ni siku ya kwanza kabisa ambako kurasa za magazeti na chumvi zinasikika hapa Wasafi FM 88.9. Ndiyo sasa nina magazeti mbalimbali hii leo, siku nzuri kabisa ya Jumanne. Gazeti la Uhuru, ukiliangalia ukurasa wake wa mbele limeandika CCM ya wafyeka waliopita kwa figisu mchujo mitaa. Limeandika pia yaamuru mchakato wa kura za maoni kurudiwa upya, daa ikitajwa kuongozwa kwa mizengwe, Polepole Pereira wapewa kazi maalum kuchunguza chanzo. Dr. Bashiru atoa onyo kali kwa wabunge na madiwani wanaopanga safu, huku akisisitiza atakayepona kati ya wale watakaojihusisha na vitendo vya rushwa. Na magazeti mengi hii leo yameandika kuhusiana na habari hii, kura za maoni CCM zafutwa. Uchaguzi sasa kurudiwa katika maeneo yenye malalamiko pamoja na vurugu nchini. Mkoa wa Dar umewekwa chini ya uangalizi maalum. Sasa utasoma habari hii katika magazeti yote hii leo. Sasa habari nyingine, gazeti la Uhuru, gazeti kongwe la Chama cha Mapinduzi, linaandika mkuu wa shule mbaroni akidaiwa kuwapa mimba wanafunzi wake. Bwana, juzi tu Mheshimiwa Rais hapa ametoka kuzungumza. Juzi ameagiza viongozi wa serikali na vyombo vya dola wasimamie utekelezaji wa sheria katika kupambana na hizi mimba za wanafunzi. Huyu mkuu wa shule yeye amewapa mimba wanafunzi tena wawili. Wewe ni mkuu wa shule unaenda hey. Tena Rukwa. Hii habari imeandikwa kutoka Rukwa. Mkuu wa shule. Jamani, tunakwenda wapi? Au nyinyi mkiziona hizi visketi, kama unavutiwa na hivi visketi, jishonei, weka nyumbani. Tuacheni watoto wetu bwana wasome bwana. Wewe mkuu wa shule tumekupa dhamana, alafu wewe ndio wewe tena. Hey. Huyu hizi adhabu mimi nafikiri ziongezwe zaidi. Adhabu ziongezwe zaidi kwa hawa ambao wanawapa mimba watoto wetu wa shule. Sasa utasoma habari hiyo katika gazeti la Uhuru la leo, lakini gazeti la Mtanzania habari kubwa ni ile inayosema daktari awashangaa wanaohoji afya ya JPM. Mnahoji afya ya rais, na rais uzuri juzi ametoka, juzi ameonyesha yuko imara kabisa. Kwa nini mnasambaza uongo uongo? Alafu wewe unahoji, wewe mzima. Wewe unahoji afya, wewe mzima. Acheni mambo haya bwana. Kweni na utu bwana. Unahoji vipi afya? Sasa utasoma kuhusiana na daktari huyo ambaye amewashangaa wale wanaohoji afya ya JPM. Habari katika ukurasa wa 3 gazeti la Mtanzania la leo. Sasa habari nyingine ni ile inayosema saratani ya matiti yazidi kushika kasi. Utasoma gazeti la leo la Mtanzania ambalo ukurasa wa mbele limeongozwa na habari inayosema Dar yaongoza ukusanyaji wa mapato. Mzee Baba Makonda, naona Dar mapato imekuwa mazuri hapa. Na habari nyingine, IPTL yasema ipo tayari kulipa bilioni 426.6. Utasoma habari hiyo katika gazeti la Mtanzania la leo. Sasa Nipashe lenyewe ukurasa wa mbele limeandika kuhusiana na wakurugenzi kikangoni makusanyo ya mapato, na habari kuhusiana na IPTL ipo katika gazeti la leo la Nipashe lenyewe likisema IPTL yapinga mahakamani madai ya benki Hong Kong. Na nyingine ni ofisa TAKUKURU matatani kwa tuhuma za kuua mke kwa risasi. Utasoma habari hiyo katika gazeti la leo la Nipashe ukurasa wake wa mbele. Kurasa za ndani Nipashe limeandika RC aagiza jeshi kuhamisha ofisi za halmashauri. Huyu ni mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila. Mzee wa viboko Albert Chalamila.
Anasema bwana, ofisi hizi ofisi ziamie katika ndio Albert Chalamila.
Eh?
Sasa utasoma katika gazeti la Nipashe la leo, RC aagiza jeshi kuhamisha ofisi za halmashauri. Sasa unajiuliza wakati mwingine jamani, mpaka watu msukumane sukumane, hakuna hii safari hakuna viboko.
Hakuna viboko? Ah.
We Ahmed vipi bwana wewe? Safari hii hakuna viboko. Lakini ameshasema kwamba yeye viboko yeye hatoacha. Kicheza cheza tu nini unakula kiboko.
Unakula kiboko.
Sasa bana, gazeti la Jamhuri la leo ukilipata ukurasa wa mbele nalo lina habari kuhusiana na IPTL, lakini lenyewe likisema IPTL balaa.
Kuna nini?
Mwekezaji ataja mambo yaliyovuruga nchi, asema rushwa kwa watumishi ndiyo chanzo. Dr. Kilangi aambiwa hali ilivyo hatuchomoki.
Rushwa jamani.
Mwekezaji ametaja mambo yanayovuruga nchi. Sasa utaona mitambo ya IPTL hivyo hivyo.
Imetajwa rushwa.
Ataja mambo yanayovuruga na asema rushwa kwa watumishi ndiyo chanzo. Sasa habari nyingine, gazeti la Jamhuri ambalo linaandika habari zake kwa mfumo wa makala, utasoma kuhusiana na mfungwa arejeshwa kazini, lakini TAKUKURU wamkamata
Amerejeshwa wapi?
kazini, TAKUKURU wakamrukia.
Ehe.
Mbea wewe namna gani?
Bwana we bado, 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 bado.
Mbea hapana.
Kuna namna.
Habari nyingine kurasa za ndani gazeti la Jamhuri limeandika mzee Msekwa amechanganya historia ya TANU. Sasa utasoma habari hiyo katika gazeti la Jamhuri la leo.
Sawa.
Majira lenyewe linasema upelelezi wa anayedaiwa kumchoma mkewe waiva. Yule jamaa, kumbuka yule ndio.
Yule jamaa yule. Hivi alipimwa? Alipimwa. Eh?
Kupimwa nini?
Akili.
Sasa atapimwa sasa.
Tukio kubwa.
Kama hajapimwa basi atapimwa sasa, ijulikane. Sasa habari nyingine ni ile inayosema Mhandisi Sanga awapa mwongozo wasimamizi miradi ya maji nchini. Gazeti la Majira limeandika. Na habari nyingine ni RC aagiza mwalimu anayetuhumiwa kubaka wanafunzi achukuliwe hatua. Hii habari tushaipitia kuhusiana na yule mwanafunzi mwalimu ambaye naona huyu akiziona sketi za watoto wetu tu anachanganyikiwa.
Kuna namna kweli hapo tena ya kuanza kufikiria kumhukumu ama? Hapana.
Shaona tu sketi tu za watoto wetu hao. Kama yeye anataka si ashone kwa wewe akae nazo nyumbani huko.
Mashine zipo za kushona.
Shona tu sketi ukiziona wewe unaziangalia.
Tena unachagua tu leo nishone rangi gani?
Unaziangalia hapo unasema bwana.
Do.
Namna gani bwana? Sasa habari leo utasoma habari kubwa ni ile inayosema Bashiru avunja safu ya CCM 2020.
Do.
Bashiru anapambana kwelikweli.
Imevunjwa.
Amevunja ile safu.
Sababu?
Au utasoma katika gazeti la Habari Leo. Usinitangulize wewe.
Sawa.
Wake Ahmed wewe acha ujanja wako bwana. Sasa nyingine ni ile inayosema Mbowe na wenzie wana wiki mbili za kujinasua kesi ya uchochezi. Tasoma habari hii katika Habari Leo. Na mvua ya tikisa Afrika Mashariki. Mvua inamwagika. Ukanda huu wote wa Afrika Mashariki sasa hivi mvua inamwagika.
Bwana Kitenge, nikuulize.
Ndio niulize.
Hii ni mara ya kwanza mvua kutingisha Afrika Mashariki?
Ya nini? Inamwagika sasa kwa kipindi hiki unajua kinacho nini sasa hivi imekuwa ikinyesha, unasikia mvua inanyesha Uganda, mvua inanyesha Kenya, mvua inanyesha Tanzania, na Tanzania hii imekwenda sasa mikoa yani karibu yote sasa hivi inapiga.
Kwa hiyo nataka kusema imejiunga bando la kifurushi, yani kile cha kupiga inatuma message kote, yani full huku na huku.
Sasa kote haijaacha.
Sawa.
Sasa Habari Leo limeandika mvua ya tikisa Afrika Mashariki. Habari Leo pia limeandika kurasa za ndani kuhusiana na Wachina watua maonesho ya uwekezaji Pwani, na habari nyingine kuhusiana na Dar imekuwa kinara wa mapato majiji. Imo katika Habari Leo, utasoma Habari Leo. Punguza ndio kinara wa mapato.
Habari nzuri.
Kurasa za magazeti na chumvi.